Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Luka, fungua pamoja nami katika kitabu cha Luka sura yake ya 15, Luke chapter 15, mstari wake tusome tu mstari wa 17 hadi 20. Luke chapter 15 verse 17 to verse 20. Biblia yangu inasema vipi? Naam, labda nikikupa tu plot pale unaweza soma kuanzia mstari wa 11 ndio pata habari hiyo vizuri, ambapo basi inaongea kuhusiana na mwana mpotevu. Inaongea kuhusiana na yule prodigal son kuanzia mstari wa 11. Lakini basi niruhusu kwa ajili ya muda tusome mstari wa 17 hadi 20. Maandiko yanasema vipi? Luke chapter 15 verse 17 to verse 20. Biblia inasema hivi: Alipoanza kupata akili akafikiri, mbona kuna wafanyikazi wengi wa baba yangu wanaokula na kusaza, nami ninakufa kwa njaa? Nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosea Mungu na nimekukosea wewe pia. Sistahili hata kuitwa mwanao, nifanye kama mmoja wa wafanyikazi wako. Basi akaanza safari ya kurudi kwa baba yake. Alipokuwa bado yumbali, baba yake alimwona na kwa moyo wa huruma akamkimbilia na akamkumbatia na kumbusu. Naam, niruhusu nifike tu pale katika mstari wa 20, lakini ninaposoma pale vizuri ni kwamba ni mwana mpotevu. Alifika mahali, ukipata hadithi hiyo kuanzia mstari wa 11, vile ambavyo aliitisha mali yake, akaambia babake, fanya hivi, nipe mali yangu, maana nina haki, mtoto ana haki ya kurithi. Kwa hiyo basi akamwambia, nipe haki yangu. Na baba akaangalia akashindwa huyu, na akaitisha ndiyo, akapewa, na akaenda akatapanya mali. Baada ya kutapanya mali kikaumana, akaanza kuishi kula pamoja na nguruwe na kadhalika. Na ikawa maisha imekuwa ni ngumu zaidi, maana mali yake ametapanya, amemaliza. Na akafika mahali akateseka sana, na baada ya kuteseka akarudiwa na mawazo yake, akatambua, akapata kutambua kwamba, akarealize kwamba maisha ambayo naishi, hata wafanyikazi wa baba yangu wanaishi better than maisha ambayo naishi. Kwa hivyo akatambua kwamba nikienda kule, hata nikuwe mfanyikazi, nisitaki kuitwa mwanawake tena. Wacha nikae kama mfanyikazi, maana hata wafanyikazi wa babangu wanaishi vyema kuliko vile ambavyo naishi. Na hivyo basi katika kule kurealize kwamba wafanyikazi wa baba yake wanaishi better, hapo ndipo breakthrough yake ilikuwa. Hapo ndipo kuanza kwake kufaulu. Maana alipo realize tu hivyo, alifunganya safari, akarejea, akaenda akamuona yule ambaye ni akarudia pale yule ambaye ni babake. Utaendelea pale upate kujua yaliyofanyika. Of course alipokelewa, akapewa busu, akafanywa mwana tena, hakufanywa hata mfanyikazi. Lakini breakthrough yake ilikuwa wapi? Na ndiposa nikawa nauliza mpendwa msikilizaji, je, kufaulu kwetu katika mwaka ujao 2023 kumefichwa wapi? Where our breakthrough imefichwa katika mwaka wa 2023? Ili ni faulu katika mwaka ujao ambao basi ni mwaka 2023. Je, ni wapi ambako kufaulu kwangu kumefichwa? Kumefichwa katika kutambua kile ambacho Mungu ameniumbia kufanya, kutambua kile ambacho naweza nikafanya. Kuna kule kutambua kile Mungu ambacho Mungu amekuumbia kufanya, lakini unafika mahali unasema ai, ushaimbia mtu, unaangalia vizuri, unajua kwamba huyu mtu afaa kuwa mhubiri. Kile ukimwambia anasema ai no. Kwa hivyo ndio anajua kwa ndani mwake anaweza akafika mahali anasema ndio, lakini wahubiri wanapitia maisha magumu sana, singependa. Ushaipata, sijui narrative itoka wapi. A good number of ladies unakutana nao anakuambia mimi singependa kuolewa na pastor. Si kwa sababu pastors ni watu wabaya. Kwani mapasta ni wabaya? Gharama ambayo pastors hulipa. Hey, gharama ambayo pastors hulipa ndio wengi huogopa. Why? We fear the process. Kama ungeambiwa wakati yule mchungaji amefaulu, ako sawa, saa hizo anaendesha masina na kwa nyumba yake, church imegrow, yani mambo yako tu sawa. Ukiambiwa basi uwe mke wake utakubali, lakini wakati ambapo bado analipa gharama hutaki. Na ndiposa wengi hawataki kutana naye, anakwambia wakati wangu wa kuolewa ukifika singependa niwe mke wa pastor. That is what a number of them say. Of course kuna wengine hawana shida, si wote.
Na nikawa nashindwa kwa nini? Kumbe ni process. Process. Kwa hivyo, lakini ukifika mahali unapopitia hiyo process, ni realize kwamba mimi am meant to go this route. Hii njia ndio yafaa nifuate. Do you know uta count it all joy when you face every other temptation. Uta count it all joy. Kwa hivyo, lakini usipokuwa sure, majaribu yakikuja atakuchapa na furaha, utaanguka chini, utashindwa. Wengi wamekosa kuendelea maishani, wengi wamekosa kujiendeleza katika yote yale ambayo wanafanya, wengi wamekosa kufaulu katika hatua ambazo wamechukua maishani. Kisa na maana hawakutambua, they didn't realize. Kwa hivyo kufaulu kwetu, kushinda kwetu majaribu, kusonga katika level nyingine katika mwaka ujao wa 2023, bila shaka uko katika kufaulu ama kutambua what God has in store for us. So the realization part is the main thing. Na tukitambua hivyo basi tutasonga katika hatua nyingine na nyingine. Kwa hivyo Mungu akusaidie, Mungu anisaidie that we may realize kile ambacho Mungu ameweka ndani mwetu, ili basi hata vita vije aje. Hata vita vije aje. Wakati ambao nilijiunga na kituo hiki, wakati mmoja nilijua ni Mungu amenileta hapa. Nilikuja kwa interview, nilikuwa mashinani kule. Na nilipoita interview, nikakuja interview, hata wengine walikuwa shaanza. Lakini miongoni mwa watu ambao walikuwa wengi wamejaa boardroom nzima, I was among were they 4, 5 people who were chosen, or were they 6? Wale ambao walichaguliwa. Na baadaye nikafika mahali nikawa nipata opportunity pahali pengine, pahali pa kwenda, na nikafikiria Mungu, hiyo opportunity ni wewe ambaye unanipa. Na nikauliza Mungu, nikamwambia God, kama kabisa huduma yangu hapa BHB haijafika mwisho, nionyeshe ishara AB, nikampa mwelekeo, Mungu nifanyie ABCD ili nijue kwamba wakati wangu bado. Na kweli Mungu akafanya hicho kitu in 2 days. In 2 days akawa amefanya, leave alone 3, akawa amefanya. Nikajua kwamba kweli I'm at the right place. Na hivyo basi kuna wakati, of course si kila kitu ni nyetu. Kuna wakati ilifika nikawa napigwa vita fulani na mtu fulani. Na kupigwa vita hivyo, na nini nikajua kwamba hapa nipo na sikuletwa na mtu, niletwa na Mungu. Kwa hivyo Mungu anahitaji niwe pale. Na nikashikilia, ili nisaidia kutambua tu kwamba ni Mungu alinileta pale, ilifanya nikakuwa na courage ya kufight on. Na baadaye nikafaulu. Kwa hivyo basi nawe pia mpendwa msikilizaji, kushinda kwako katika mwaka ujao kuko katika kurealize kila ambacho Mungu amekuambia, kurealize kila ambacho Bwana amekusudia kwa ajili ya maisha yako. The realization part is very important. Mungu atusaidie tupate kugundua ni mwelekeo upi itafuata, tupate kugundua ni wakati upi twahitaji kuoa na kuolewa, ni wakati upi twahitaji na ni yupi twahitaji kuoa na kuolewa naye. Tupate kutambua, je, ni biashara ipi twahitaji kufungua, tupate kujua, je, ni huduma ipi ambayo Mungu ametuitia. Tupate tujitambue tu. Ukishajitambua ugundue ni kipi, labda wewe ni wa kwenda kwa ofisi ama kulima na kadhalika. Kwa hivyo tambua njia yako, na ukishatambua mambo yatakuwa shwari kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, tunapozidi kwa pamoja, lakini kujuza hivi, the realization part ndio sehemu kuu zaidi. VMM kipenda Victor Bado Mandala, katika mwaka 2023 ili uweze kufaulu. Je, breakthrough yako imefichwa wapi katika mwaka huu? The realization part. God bless you and see you then.